Bado kuna kukagua.
Maandamano hayo ambayo yanajumuisha wananchi wa mikoa yote mitano, taasisi za serikali, mashirika ya umma na wanafunzi wa vyuo. Maandamano haya yanaongozwa na kichwa cha maandamano, na tunaposema kichwa cha maandamano tuna maana kuna picha za viongozi mbalimbali ambao wameshika madaraka ya urais wa Zanzibar. Picha ya mbele ni jemedari wetu wa mapinduzi, mzee wetu marehemu Mzee Abeid Amani Karume, ambaye yeye ndiye rais wa kwanza wa Zanzibar, na picha zinazofuatia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya awamu iliyopo madarakani hivi sasa. Mapinduzi! Afro Shirazi kujengwa kimaadili. Hebu sasa tuwaangalie na tuone yale makofi kwa Young Pioneers. Maandamano ya wananchi sasa ndio yanapita mkoa wa Kusini. Wananchi wamehamasika. Ni Unguja ni safi. Unaofuata ni mkoa wa Kaskazini Pemba na wilaya. Unafuatia mkoa wa Kaskazini Unguja.
Vyama vya siasa, Dira ya Maendeleo ADC oye! Chama cha CUA, chama cha wananchi oye! Wanaopita mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi ni jumuiya ya wazee wa SACCO UMAWA, UMAWA oye! Bado tungali tukiendelea kuyapokea maandamano hayo ya wananchi mbalimbali. Sasa ni mawizara, mashirika na taasisi za wa wizara hizo. Ofisi ya Rais oye! Dkt. Shein oye! Tuonyeshe basi kama tunapita mbele ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa wafanyakazi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais na taasisi zake oye! Ofisi ya Rais, utumishi wa umma na utawala bora, ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa, idara maalum za SMZ, kwa pamoja na wao wanapita, tuwashangilie. Baraza la Manispaa, Wizara ya Katiba na Sheria oye! Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndio hao. Wizara ya Vijana oye! Asanteni sana. Wizara ya Fedha nayo, Mzee Abeid Amani Karume ndiye jemedari mkuu wa mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Januari mwaka 1964. Tutaendelea kumwenzi. Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati, wazee wa maji safi na salama ZAWA oye! Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, hawa ndio wapishi wa wataalamu wetu wa baadaye. Wizara ya Fedha, Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, Wizara ya Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Biashara na Viwanda, Sera ya Viwanda kwa Maendeleo yetu, hapa kazi tu. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Tume ya Mipango, Ofisi ya Mdhibiti Mkuu, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu, Ofisi ya Takwimu, Mfuko wa Barabara.
Bado Mheshimiwa mgeni rasmi, maandamano kutoka kwa wizara mbalimbali, taasisi ya utafiti, Mahakama Kuu Zanzibar nao hawako nyuma katika kusherehekea miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar pamoja na wakala usajili, oye! Asante sana. Shirika la biashara la taifa la Zanzibar na shirika la meli wakifuatiwa nyuma kabisa. Vijana oye! Mamlaka viwanja vya ndege oye! Asanteni sana, asanteni sana vijana.
Tunaendelea kuyapokea maandamano. Tunaomba tu Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA oye! Mapinduzi! Asanteni vijana, asanteni. Chuo cha Utawala wa Umma oye! Tungu safi! Haya, asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuharakisheni. Asanteni sana, asanteni. Vijana wa Karume oye! Mpo? Asanteni sana, asanteni. Yalikuwa akiongozwa na brass band ya za chipukizi kutoka Unguja na
Mheshimiwa Dkt. Ali Mohamed Shein, waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, na huo ndio mwisho wa maandamano yetu kwa siku ya leo. Inaomba kamanda wa gwaride aendelee na vitendo vya gwaride. Asante.
Wa Tanzania kilichovalia.
Nihusu Josephine Paul Mwambashi akisaidiwa na Sergeant Omar Juma Pongwa, na maelezo kuhusiana na onyesho hili yatatolewa na Luteni Martin Alphonse Mabena. Kwata ya kimya kimya wanatuonyesha nini leo? Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba kukaribisha uweze kuona kwata hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi cha Kwata ya Kimya Kimya kilianzishwa rasmi mwaka 2015.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Waheshimiwa marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tambua kuwepo mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mama Siti Mwinyi, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa na Mama Anna Mkapa, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mama yetu Mama Fatma Karume, waheshimiwa wakuu wastaafu wengine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tambua kuwepo Waziri Mkuu mstaafu Sumaye na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda, mgeni wetu Mheshimiwa Mohamed Ali Musabbih Al-Nuaimi, mwakilishi maalum wa Sheikh Saud bin Sakri Al-Kasimi, mtawala wa Rais, mtawala wa Ras Al Khaimah na mjumbe wa Baraza Kuu la Mtawala wa Ras Al Khaimah. Atakuwa kuwepo na nimemkiuka Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Mheshimiwa Profesa Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, waheshimiwa mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliopo hapa na waheshimiwa mawaziri wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi mliohudhuria hapa, Viongozi wengine wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Balozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, Mheshimiwa Hassan Katibu Hassan, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, ndugu makatibu wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake
Kamera yangu sipati
kwa kutujalia afya njema na tukaweza kujumuika katika uwanja huu wa Amani kwa ajili ya kuadhimisha kilele cha sherehe za miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar tarehe 12 Januari mwaka 1964.
hata nani yake ndogo, ndio lenzi ndogo hata Imeanza 75 pia nalalamika ndogo. Kwanza na 75.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa kitaifa mkiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuja kuungana nasi katika kilele cha sherehe hizi za miaka 56 mapinduzi yetu ya Zanzibar. Kadhalika natoa shukrani kwa viongozi wengine wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mliopo madarakani na mliostaafu, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wageni wetu pamoja na viongozi wa dini na vyama vya siasa kuja kujumuika nasi katika sherehe hizi adhimu na muhimu.
Mbona inatikisika sasa? Nashangaa.
Kwenu nyote nasema asanteni sana.
Yaani inakuwa inatakiwa ukifunga haitakiwi kwenda left wala right.
Shukrani za pekee nazitoa kwenu ndugu wananchi kwa kuhudhuria kwa wingi katika maadhimisho haya ya miaka 56 ya Mapinduzi, mkionyesha furaha kubwa mlionayo ambayo ni kielelezo cha kuzithamini sherehe hizi.
Nashangaa. Yaani haitakiwi kuyumba. Hapa mna kazi uliofanya. Hamna kazi uliofanya hapa, yani katika hii.
Sote tuna wajibu wa kutambua thamani ya maadhimisho ya Mapinduzi ya tarehe 12 Januari mwaka 64, kwa sababu mapinduzi ndiyo yaliyokata minyororo ya ubaguzi na aina zote za dhulma zilizokuwa zikiwakabili wafanyakazi na wakulima wa Zanzibar.
Nani? Mpate. Kwa hii
Kwa hivyo mapinduzi ndiyo yaliyoikomboa Zanzibar na watu wake na kuleta uhuru wa kweli kwa wananchi wote wa Zanzibar.
itoe tu.
Safari njema na kurejea nyumbani kwa salama na amani. Mapinduzi! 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 Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.